Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Kauli tata za Tundu Lissu ndiyo kitu kubwa ambayo imenirejesha hapa, ambao nimeona ni vema kabisa tukiweza kuzungumzia kauli ambayo alizungumzia Tundu Lissu pale kwenye mkutano wake. Hii kauli kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba inawezekana ndio sababu ya serikali kuweza kuchukua jukumu la kuweza kumfuatilia Tundu Lissu na chama cha Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yes, Chadema. So kutokea pale Tanzania tunajua kabisa mwaka wa 2025 ni mwaka wa uchaguzi na ni mwaka ambao kila mtu ako na shauku ya kutaka kujua ni nani atashinda, nani atashindwa. Na mwaka wa 2020 tukumbuke kabisa chama tawala, chama cha CCM kiliweza kuchukua karibia kule ni county ama mikoa yote yani ya Tanzania iliweza kuchukuliwa na CCM. So bunge liliweza kujaa wabunge wa CCM wote. Sasa huu mwaka wa 2025 ambapo tunaamini kabisa huenda that time it was Magufuli's plan, kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri, watu wakaamini kwamba kutokana na kufanya kwake vizuri basi watu wameamua kuchagua chama tawala ili waweze kupata maendeleo. What about 2025? 2025 sasa wabunge wa upinzani wanakuja na moto mkubwa sana ili kuweza kutaka kuingia pale kuchukua zile siti za wale wabunge tawala ili na wao waweze kuonekana kwenye serikali. Sasa kauli tata ya Tundu Lissu ambayo imeweza kuzusha mjadala mkubwa sana ni kauli ambayo ameweza kuizungumza, na hiyo kauli kiupeo mkubwa, kama ukiisikiliza na ukaweza kuitanua vizuri utakuta hiyo kauli ni nzito sana, na ndio maana serikali iliweza kuchukua hatua hiyo na Rais Samia akaweza kujibu baadhi ya maneno na kusema kwamba katiba itailinda. Nataka tumsikilize hapa Tundu Lissu, kauli ambayo aliweza kuizungumza. That statement ndio iliyoleta utata mzito. Sikiliza
Sana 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 huu uchaguzi tutavuruga huu uchaguzi. Kwa kama ulikuwa unafikiria kuwa mbunge Oktoba au Novemba, sahau. Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na mimi nilikuwa nafikiria urais. Na mimi nilikuwa nafikiria urais, ni mtiania. Nimesahau. Au kama ulikuwa unafikiria udiwani Novemba, sahau. Kwa sababu tunaenda kukinukisha vibaya sana. Sawa sawa. Tukikinukisha vile, tutaumia. Ni kweli. Ni kweli. Lakini mimi na imani tutashinda. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Tukikinukisha seriously watafanya nini? Watatuua. Wanaweza. Watatuua. Kwa hiyo mimi nimekinukisha, nakamatwa, napelekwa wapi? Naenda kushtakiwa kwa uhaini, kwa kuamsha maasi.
this statement, tutavuruga huu uchaguzi. Najua mwanzo alikuwa ameanza huu uchaguzi tutavurugana, lakini akamalizia na kusema tutavuruga huu uchaguzi. Ni kauli nzito sana, maana ukisikiza baadhi ya maneno amesema kama wewe unapanga kuwa MP, kama unapanga kuwa DC, kama DC ama nani, kuna mbunge ambao ni member of parliament, alafu kuna kama MCA hivi kule, sijui anaita nani, mtu sijui mgani, lakini kama wewe unapanga kuwa mbunge, kama una yeye, hata yeye afikiri kuwa rais, yeye anachopanga ni kukiwasha mwezi wa 10 na mwezi wa 11 huko ni kukiwasha kuhakikisha kwamba uchaguzi umevurugika kabisa, uchaguzi umeharibika. Hicho kitu kimeweza kuishtusha serikali. Naamini kabisa ndipo walipoamua sasa, huu si wakati wa mchezo, hawa watu watatuharibia mambo. Tunaamini kabisa Samia Suluhu lazima hawezi kutoka pale.
Lengo ni kuwa rais, kwa sababu hii itakuwa mara yake ya kwanza kwa yeye kuchaguliwa na wananchi kama rais. Na ukumbuke katika kiti kile aliachiwa na Magufuli, hakuachiwa akiwa rais, aliachiwa akiwa makamu wa rais, so akapata bahati ya kuweza kuchukua pale. Sasa je, hivi sasa Samia Suluhu, wewe kwa maoni yako na kile ambacho unachokitazama ni kwamba atachukua, na ndio maana wapinzani wanaogopa, wanaamini kwamba kura zitaibiwa? Drop your comment hapo chini kwa kile ambacho mimi nimekizungumza. Jina langu Jack Special, the one and only kutokea Special 4u TV. Sina maneno mengi bwana, na kukuomba tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment hapo chini. Ni kuchambua tu. Yes.